Mheshimiwa Rais, hatua iliyofuata sasa ni majadiliano. Majadiliano haya kama mnavyofahamu imechukua muda mrefu. Na majadiliano haya yalihusu nini? Majadiliano yalihusu nchi mbili namna zitakavyonufaika na mradi huu zenyewe kama nchi, lakini na wananchi wake. Imechukua muda mrefu kwa sababu mambo mengi yalihitaji, Mheshimiwa Rais, kupitia sheria za kila nchi. Leo Mheshimiwa Rais, napenda kutoa taarifa mbele yako na Watanzania wanaosikiliza kwamba majadiliano ya kunufaika katika mradi huu sasa yamekamilika, na kitakachosainiwa sasa ni kwamba majadiliano hayo ya awali yamekamilika ili kuruhusu utekelezaji uanze kufanyika. Mheshimiwa Rais, hongereni sana, tuwapigie makofi katika hatua hii.
Nikasema njoo, mradi haulali, lazima uende mbele. Mzee Museveni, asante sana, asante sana. Asante sana Mzee Museveni. Asante sana. Huu mradi ni ukombozi mwingine katika nchi yetu. Ni historia nyingine ya pekee, lakini ni historia ya ushindi. Baada ya vita vya Kagera tulipomshinda Amini akakimbia Uganda, ulikuwa ushindi wa kwanza. Huu nao ni ushindi wa pili wa uchumi wa nchi zote mbili, Tanzania na Uganda. Watu wataona faida yake siku moja, kwa sababu kila pipa litakalokuwa linapita hapa linaacha pesa, na tumekubaliana na mkataba huu umesainiwa. Tulichelewa kidogo kukubaliana katika hili kwamba tutagawanyaje hiyo faida. Sisi bomba linapita kurefu zaidi, kwa hiyo pakitoboka sisi tutakuwa tunaziba. Mzee, lazima tupate nyingi zaidi. Tumezungumza, wataalamu wetu wamezungumza, hawakubaliani. Mzee, leo tulipokaa tu chemba dakika 5 mle, nikamwambia mzee, sisi tuchukue 60%, ninyi mbaki 40%. Akakubali. Kwa hiyo sisi faida ya humu itakayokuwa inapatikana tuna 60%. 40% inabaki kwa ndugu zetu Waganda. Jamani, hamwezi mkamshangilia Mzee Museveni kabisa hapa? Mwibare nyo sebo Mukama amefanya uamuzi mkubwa, na ndiyo maana mmeona leo tumesaini. Maana yake hapa sasa pameisha, na tumesaini, tumekubaliana kwamba wataalamu wa nchi zote mbili, Uganda na Tanzania, sasa wasitucheleweshe. Vile vimikataba vidogo vidogo vya maelewano wavipeleke spidi kubwa. Tunataka matokeo na matokeo lazima yawe chanya. Na ndiyo maana katika mkataba huu Mzee Museveni amesaini na mimi nimesaini. Sasa nione wa upande wangu atakayetuchelewesha. Na nina uhakika tuone sasa kwa upande wa Uganda watakayemchelewesha Museveni. Tunataka mambo katika maendeleo ya nchi hizi yaende spidi kubwa kwa manufaa ya Watanzania, kwa manufaa ya Waganda. Manufaa mengi yatakayopatikana, mradi huu utaufungua kiuchumi ushoroba wa kaskazini, yani the Northern Corridor wa kanda yetu ya Afrika Mashariki, wenye kujumuisha nchi za Burundi, Kenya, Rwanda, Sudani Kusini na hata DRC, kwa kutengeneza taswira chanya ya uwekezaji kwa kanda yetu ya Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, kwa muda mrefu bara la Afrika limekuwa muhanga wa taarifa hasi duniani.
Ikiwemo vita, njaa, magonjwa na kadhalika. Hali hii imekuwa ikiwafanya baadhi ya wawekezaji kusita kuja kuwekeza kwenye bara letu la Afrika. Hivyo basi mradi huu umetoa taswira iliyo tofauti na utasaidia kuondoa taswira hiyo mbaya na utawavutia wawekezaji wengi kuja kuwekeza kwenye bara letu, hususan kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Mradi huu pia utakuza ushirikiano miongoni mwa nchi za kanda zetu katika shughuli za utafutaji mafuta, kama ambavyo mkataba ulioanzisha Jumuiya ya Afrika Mashariki unavyoelekeza katika ibara ya 101 ya mkataba huo. Inahimiza nchi wanachama wa Afrika Mashariki kushirikiana katika kuendeleza rasilimali ya mafuta na gesi. Na ndiyo maana na sisi kwa kutumia hawa hawa wataalamu wa kutoka Uganda tumeanza kuangalia traces za mafuta katika mbuga ya Wembere, napo tunaambiwa kuna mafuta mle ndani. Kwa hiyo na sisi tukishavumbua tunaunganisha tu kwenye bomba na sisi tunaanza kuuza na kuwa mabilionea. Hiyo ndiyo Uganda tunayoitaka ya sasa, na hiyo ndiyo Tanzania ya sasa tunayoitaka. Mradi huu pia utaongeza fursa ya ajira. Mradi huu unatarajiwa kutengeneza takriban ajira zaidi ya 10,000 hadi 15,000. Ajira za watu hawa ni kitu muhimu sana kwenye uchumi wa kisasa. Kila nchi inazungumzia ajira, na hii ni ajira ya watu watakaoajiriwa permanently kule kwenye bomba. Bado hujaweka mamalishe, bado hujaweka yule atakayepeleka samaki za kukaanga, bado hujaweka mtu atakaye supply mchanga, atakaye supply simenti, atakaye supply nondo. Ajira itakayotengenezwa ni kubwa. Kwa hiyo huu ni ufumbuzi pia wa tatizo la ajira katika mikoa hii minane ambayo itakayokuwa imetoka. Na mimi niwaombe Watanzania na Waganda na hasa makandarasi na watu wote tuchangamkie mradi huu. Tusije tukazubaa, mnaona wanaoajiriwa wanatoka sehemu nyingine wakati ninyi mpo. Matrilioni haya yatakayoshughulikia kwenye mradi huu yaweze kubaki kwa ajili ya manufaa ya Watanzania na Waganda. Siku moja Watanzania na Waganda watakumbuka kwamba kuna mzee mmoja alijishughulisha kweli, mzee Museveni, akafanikiwa, lakini alikuwa na mdogo wake mmoja, naye aling'ang'ania kweli ng'ang'ang'anga mpaka mradi ukapita kwenye sehemu yake. Tanzania oye! Mradi wa mafuta oye!